Na fedheha hiyo haijaishia hapo, imezidi kuwa kubwa zaidi pale ambapo watu wa tarika wenyewe, watu wa tarika wenziwe kuja kumkataa na kumwita kwamba yeye hajui kitu, hawamjui amesoma wapi, mwalimu wake hajulikani ni nani, yani ni kijitu tu kimekuja kuja kimeibuka kutoka kwenye TikTok huko, hakuwa akiwawakilisha watu wa tarika.
Kuna mjadala umetokea Tanzania huko. Kuna mtu hatumwelewi ni nani, mashehe zake ni nani, wala hajulikani ni nani. Amekuja kudhihiri na kujulikanwa kwenye TikTok. Amekwenda kupambana na hawa jamaa masala ya maulidi, amekwenda amefanya vituko vyake. Wale jamaa watangaza ya kuwa wao wameshinda, na wanatembea sasa, wanatembea hivi sasa wako Mombasa hapo sherehekea. Mtu ambaye kwamba hajui mbele wala nyuma hawezi kuwa ni mwakilishi wetu. Yule mtu hata ibara huyo huyo aliyokwenda hati kutuwakilisha sisi, ibara za Kiarabu hawezi kusoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Hili ni katika upeo mkubwa wa mafunzo tunayoipata katika aya hii. Allah anasema wadhillatun fil hayati dunya, atawapiga udhalilifu katika maisha ya dunia wale wote wazushi. Wakadhalika najzil muftarin, na hivi ndivyo tutakavyowalipa watu wazushi. Watu wa tarika leo wanamkataa, ambaye miezi miwili mitatu nyuma huko alikuwa akitangaza kupambana kutetea tarika,
Sisi tunahitaji tupate gari tu bwana, Costa maalum ambayo itawachukua mashehe kwa ajili ya kuja kushuhudia kwamba kijana wao anafanya kazi ya ziada sana ya kuweza kurekebisha mambo, kuweka sawasawa na hatimaye kuinua wapenzi wa Mtume, wapenzi wa Maulidi, wapenzi watu wa tarika, kuinua wapenzi wa Mtume, wapenzi wa Maulidi, wapenzi watu wa tarika, kuinua wapenzi wa Mtume, wapenzi wa Maulidi, wapenzi watu wa tarika, wajisikie kwamba yes, tuko salama, tuko maeneo salama, magugu yote yanang'olewa na kutupiliwa mbali kwa mujibu wa ilmu. Bwana, ilmu haiongopi. Niko tayari kuweza kufikisha jambo pale kwa nguvu kubwa na kwa maarifa ya kutosha sana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
na akitoa matangazo akiwaalika anasema watu wa tarika, watu wa maulidi, twendeni tukamtetee Mtume. Leo watu wa tarika wale wale baada ya kuanguka katika munakasha wamekuja wanamkataa. Huu ni udhalilifu wa hali ya juu, huu ni unyonge wa hali ya juu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia Almajaz Al-Kubra baada ya kuwa yeye ametaka kupambana na haki, ametaka kupambana na sunna, na hii ni ahadi ya Allah. Maneno haya ndugu zangu yanatisha, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bora mtu uwe mtumwa katika mambo ya haki kuliko kuwa kiongozi katika mambo ya batil. Sasa katika hili kuna jambo limejitokeza baada ya munakasha, wengi wamesimama kuzungumza na kila mmoja anazungumza anachokitaka yeye. Sisi tumenyamaza kimya alhamdulillah, kwa sababu tumekwenda kusomesha na alhamdulillah tunaamini kwamba ilmu imefika. Lakini katika waliojitokeza kuzungumzia hili jambo la munakasha ni Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika njia ya sawasawa. Sheikh wetu huyu Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, yeye ndiye aliyesimama na kutangaza mbele za watu kwamba hawamtambui Almajaz Al-Kubra, si mtu ambaye anawakilisha watu wa tarika, yeye ni kivyake vyake, hawamjui hata kasoma wapi, bali wamefika kusema hata ibara za lugha ya Kiarabu hajui kuzisoma. Sasa maneno aliyotamka Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, ndani yake kuna ishara moja ya kujikweza ambayo ni maneno yanayosomeka kwamba au yanayosikilikana kwamba sisi watu wa tarika hatujawahi kushindwa na mtu yoyote. Watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote katika masala haya ya mjadala.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ndio.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ndio.
Mwanafunzi wake Muhammad Al-Hatimi ambaye yeye humtuma aje achafue mazingira baina ya safu za Ahlus Sunnah wal Jamaa, aje alete maneno ya balbala, maneno ya uongo, kisha baadaye akikamatwa kwenye hoja anakimbia. Twajua kwamba huyu ni mwanafunzi wake Na alitukimbia baada ya mbwembwe za muda mrefu kuwa yeye anaweza kuitetea Barzanji pamoja na uchafu uliomo ndani ya kitabu cha Barzanji. Akaja hapa kwa maneno makali na akatualika sisi twende Mombasa ili akatufundishe hayo yaliyomo katika Barzanji.
Na tena nataka hizi cameraman hawa ambao wako hapa mnaorekodi, munirekodi vizuri sana, nataka ujumbe ufike Zanzibar. Wewe umkosoe mwenye Barzanji, wewe ni nani? Hizi vitu shekhe vimeandikwa. Hawa watu walikuwa ni mafanani katika lugha ya Kiarabu, wamebobea katika lugha, ni mabahari. Wewe kabla ya kumkosea mwenye Barzanji, ati kabla ya kumtolea makosa, anaambia watu sikilizeni ubeti ndani ya Barzanji vile anavyosema, sikilizeni ubeti, kwani hizi haziitwi abiati bana. Kalamu al-arab yankasimu ila thalathati aqsam, maneno ya Kiarabu yamegawanyika vigawanyo vitatu, kuna nathri, kuna saj'i na kuna nadhmi. Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe nadhmi ni nini, saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye Barzanji. Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe nadhmi ni nini, saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye Barzanji.
Tulipokuwa tayari kutaka kufanya munakasha na yeye, walillahi alhamdu wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, akakimbia wala hakuonekana njia aliyopitia. Ndiyo maskini huyo Almajaz Alkubra kwa ule ujasiri wake na pupa yake ya kutaka kutetea hizo bid'a, akajiingiza yeye katika njia ambayo si saizi yake, yakamkuta yaliyomkuta. Sasa mwambie Sharifa Abdul Qadir, kabla ya huyu ambaye leo mwamkataa, alikuwa mwanafunzi wako ambaye ni Muhammad Al-Hatimi, alikimbia na wewe wayajua na ulikaa kimya, hukusema kwamba huyo si mtu wa tarika. Na lau angelikuja na yeye vile vile tungelimzidi hoja, na huyu pia mungelimkataa, kwa sababu hii ndiyo kawaida ya wanafiki ilivyo, alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min almu'minin fallahu yahkumu bainakum yawma alqiyamah walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Hii ni alama ya wanafiki. Watu wenu mnawajua, ni watu wa tarika, ni watu wa maulidi, lakini kwa sababu wameshindwa mnawakataa mbele za watu, mnasema hawa hatuwatambui wala hatuwajui wamesoma wapi. Na huyu Muhammad al-Hatimi naye angelikuja tukamzidi hoja, mngelimkataa hivyo hivyo, mngesema huyu hatumtambui, si mtu wa tarika vile vile. Lakini lau huyu Al-Majaz Al-Kubra angeliweza kujibu hoja na akaonekana kwamba ametafawaq fawqana, basi huyu huyu wangelisema ni mtu wetu wa tarika, tumemtuma tumempeleka, kenda kujibu hoja, wangejifakhiri naye. Hii ni alama ya unafiki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja katika Suratul Nisa. Kwa hivyo mwanafunzi wako Sheikh Abdul Qadir alitukimbia baada ya kumtangazia munakasha, ndio huyo Al-Majaz Al-Kubra akaja akajiingiza kutuletea hizo majazi zake. Sasa kwa vile umekuja wewe, na wewe ni mtu ambaye wafahamika katika swafu za watu wa tarika, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ambao mwatuita mawahabi, leo rasmi tarehe 25 ya mwezi huu wa saba mwaka wa 2023 twatangaza rasmi twakuhitaji wewe Sharif Abdul Qadir pamoja na mwanafunzi wako Muhammad Al-Hatimi ambaye yeye ndo wa mwanzo kujifanya kutaka kutetea uongo wa Barzanji kisha akakimbia. Nyinyi wawili twakuhitajini katika munakasha.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote. Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Chagueni pahala, kama ni Mombasa kwetu pia ni pazuri. Insha Allah sisi tutakuja na mfunguo 6 na uona huo hapo unachungulia, ikiwa sasa ni mfunguo 4. Ni pahala pazuri sana hapa. Panyie mnaosema mnamtetea mtume, muje mumtetee mtume kwa huo uongo uliomo katika vitabu vya Barzanji. Sisi tumekwisha kuzungumza mambo 19. Yapitieni vizuri kwenye vitabu, muje mututhibitishie kwa mujibu wa ilmu za hadithi za kunukuu sanadi, maneno sahihi yanayopokelewa katika dini hii. Hatutaki uchafu. Haya maneno tutakayoyajenga au tuliyoyajenga 19 na hizo 11 zilizobaki tutakuja nazo kwenye munakasha sisi. Mje mtuambie maneno haya Yamethibiti vipi kunasibishwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sisi tutasema watu wa maulidi wanatumia uongo kuwavuta watu kwenda kwenye maulidi yao. Ili sisi tuwe ni waongo, muje muyapinge siku hiyo katika munakasha. Kama huyu alikuwa si mtu wenu, hamkumtuma nyinyi, kwa vile wewe umekuja na wewe unafahamika na watu wote, sisi twakuomba kwa unyenyekevu wote, Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, tangaza mbele za watu, si pengine popote, kama ulivyokuja kumkataa huyu mbele za watu na ukasema kwamba watu wa tarika nyinyi hamwezi kushindwa na mtu yoyote.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ndio.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ndio.
Tangaza mbele za watu kwamba huu munakasha mumeukubali, tupeane tarehe ili tukutane tuwasomeshe Waislamu. 19 hizo kwanza mtaanza kuzijibu, kisha baada ya hapo tutamalizia na nyingine 11, kwa sababu tuliahidi kujenga hoja 30 za uongo uliopituka mipaka katika kitabu cha Barzanji ambao haukustahiki kusifiwa kwa uongo huo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo bila ya kurefusha mazungumzo katika jambo hili, nilikusudia leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta kalimatu shukr kwa ndugu zetu wote ambao walishirikiana na sisi katika kulikamilisha jambo hilo. Tuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri, lakini pia nimekusudia kutoa mazingatio ambayo tumejifunza katika munakasha ule. Mtu wa bid'a yoyote akijifanya kutaka kupambana na haki, Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha kama alivyodhalilika huyu. Kwanza, maneno yake aliyoyatangaza kwamba atajibu kwa dakika 5, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya mwenyewe akiri katika munakasha ule kwamba hata dakika 20 hazimtoshi kuweza kujibu hoja. Huu ni udhalilifu wa hali ya juu.
Nitawaambia mnisaidie dakika 5. Dakika 5. Ikiwa dakika 5 hizi zitapita mimi bado sijamaliza mchezo, basi mimi nitakuwa nimeinua mikono juu. Hauwezi kujibu hoja 19 kwa dakika 20. Hauwezi kujibu hoja 19 kwa dakika 20. Hauwezi kujibu hoja 19 kwa dakika 20. Nitawaambia mnisaidie dakika 5. Dakika 5. Ikiwa dakika 5 hizi zitapita mimi bado sijamaliza mchezo, basi mimi nitakuwa nimeinua mikono juu.
Pili, watu wake mwenyewe kuja kumkataa, kumwambia hatukutambui, hatukujui umesoma wapi, hata ibara za Kiarabu kuzisoma pengine hujui.
Mtu ambaye kwamba hajui mbele wala nyuma hawezi kuwa ni mwakilishi wetu. Yule mtu hata ibara huyo huyo aliyokwenda hati kutuwakilisha sisi, ibara za Kiarabu hawezi kusoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Hiyo pia ni udhalilifu mwingine wa hali ya juu, kwa sababu amejaribu kutaka kupambana haki. Kwa haya ni mazingatio makubwa sana ambayo sisi tumejifunza katika munakasha huu, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika najzil muftarin, hivi ndivyo tutakavyowalipa wazushi. Mwisho tumemalizia kutoa tamko letu, sisi tuko tayari kufanya mjadala na Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal kuhusu jambo hili, kwamba kitabu hiki mnachokitumia katika maulidi sio hapa tu, maeneo mengi ulimwenguni kimejaa uzushi na uongo kumhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa vile mada hii imesimama kati na kati kwenye nukta 19 na mshazisikia, zipitieni vizuri, muje mtujibu siku ya munakasha mbele za watu, kisha tumalizie na nyingine 11 zilizobakia ili tutimize 30. Huyo ambaye ni tarika wa kweli kweli, anayekubalika, aliyesoma akapewa ijaza, aje ajibu hoja kwa mategemezi sahihi. Maneno haya yanapatikana wapi? Ni maneno mabovu ambayo hakustahiki kusifiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natumai ujumbe huu utakuwa umefika. Twamhitajia Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdal na mwanafunzi wake Muhammad Al-Hatimi katika munakasha. Gharama za kuandaa hili jambo ziko juu yetu sisi. Tumekwisha kujidhatiti baada ya kuona ule uzembe uliofanyika katika maandalizi ya munakasha wa Tanga. Watu wamechangisha pesa za watu miezi na miezi kabla. Wallahi, tunafika katika uwanja wa munakasha, hakuna hata viti vya kukalia, hakuna hata meza. Sisi ndo tumekwenda pahala kutafuta viti na meza vikakaliwa, ndo munakasha ukaanza. Waliochangia pesa zao upande huo wa Almajaz Al-Kubra wajuu wamepigwa. Hilo hakuna hivyo wala vile, wamepigwa tena wamepigwa vibaya mno, maana kwa mapesa alikuwa akichangishwa Tokea miezi miwili nyuma, halafu tunafika pale ndo kwanza maspika yanafungwa, sijui mara generator halina mafuta, mara sijui viti hakuna. Tumekwenda kutafuta sisi viti vya kukalia. Ule ulikuwa ni utoto hali ya juu, na waliochangia pesa zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sijui awalipe nini, lakini kwa pale pale wamepigwa. Sasa twasema ni wakati wetu, tuacheni sisi tuandae jambo linalostahiki kufanywa kwa mujibu wa hii hali inayokwenda. Sasa tunakwenda kujadiliana na mtu wa tarika, msomi anayekubalika na watu wa tarika wote, aje ajibu hoja maneno haya ya uchafu ambayo wanayazungumza katika vitabu vyao vya maulidi ili kuwavuta watu kwenye maulidi. Mategemezi yametoka wapi maneno haya kwenye vitabu sahihi vinavyopokelewa dini yetu ya Kiislamu? Huu ujumbe utakuwa umefika leo rasmi tarehe 25 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2023. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.